Kwa hivyo tunasikia ujumbe wetu asubuhi ya leo ni mjumbe na aliye mtuma mjumbe. Kwa hivyo tunaangalia katika kitabu cha Luka 10 mstari wake wa 16. Luka 10 mstari wake wa 16.
Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Yesu akawaambia wanafunzi wake alipowatuma waende wakahubiri Injili, akawaambia ya kwamba yeye anayewasikiliza nyinyi anisikiliza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipotuma wanafunzi wake akawaambia ya kwamba anayewasikiliza ananisikiliza mimi, na anayenisikiliza mimi anamsikiliza yeye aliyenituma. Akawaambia ya kwamba yeye anayewakataa nyinyi, sio nyinyi anayewakataa, bali ni mimi anayenikataa, na akinikataa mimi amemkataa Baba wa mbinguni ambaye amenituma. Kwa hivyo neno la Bwana linatufundisha siku ya leo, wakati unapokataa kusikia neno la Mungu kwa yule mjumbe ambaye ametumwa na Kristo ili ahubiri Injili, huwa haukatai yule ambaye anahubiri, huwa unakataa Yesu ambaye anamsaidia kuhubiri. Na ukikataa Yesu, hata Mungu naye unamkataa. Maana hii ni sin ya kwamba ukikataa yule ametumwa na Kristo, unakataa Yesu. Ukikataa Yesu, unakataa Mungu aliyemtuma. Kwa hivyo wakati unaposikia neno la Mungu, wakati neno la Mungu linaposomwa, ukiangalia yule anayelisoma, ukimkataa yeye, umekataa Yesu ambaye anamsaidia kuhubiri hiyo Injili. Maana Injili unapaswa kuipokea na kujisomea mwenyewe, ukiangalia linakuambia nini. Lakini ukilikataa neno kwa sababu ya yule anayehubiri, wewe unakataa Yesu mwenye hiyo Injili. Kwa hivyo ni vizuri unapoangalia yule anaweza kuhubiri Injili, huwa hafanyi vile neno linavyosema, lakini hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni wewe usome neno na utende vile neno linavyokuambia. Maana ukitenda neno, neno litakusaidia. Lakini kila kitu ukichukua na ukikataa, unakataa Kristo ambaye alitutuma kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jukumu lako unaposoma neno la Mungu ukalifahamu na ukalitende vile ambavyo neno la Mungu linavyokuambia. Mjumbe ni chombo, lako ni kufikishiwa Injili, na unalichukua Injili, auchukui mhubiri, unachukua neno na unatenda neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno ndilo linaloelekeza, neno ndilo linalotusaidia kufanya mapenzi ya Mungu. Sio mwanadamu anayetusaidia, ila kinatusaidia ni neno la Mungu. Tunapolifuata, tunapolitenda, tunatenda mapenzi ya Baba. Kwa hivyo ni jukumu ya kusikiliza mjumbe. Unasikiliza yeye aliyemtuma, na ukisikiliza Kristo aliyetutuma, unasikiliza Mungu naye aliyetuma Kristo. Yesu akawaambia, awakataa nyinyi, sio nyinyi amekataa, ni mimi anakataa, na akinikataa mimi, hata Mungu aliyonituma anamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika kitabu cha Luka 10:40 na 41.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema,
Mathayo, samahani. Mathayo 10 mstari wake wa 40.
Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana.
Nasema gani hiyo? Mathayo 10 mstari wake wa 40.
Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye
Awapokea nyinyi ananipokea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anapokea wajumbe huwa amepokea Yesu aliyemtuma.
anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Yeye anipokea nyinyi mimi ampokea yeye aliyenituma.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
Apokea nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawafundisha akawaambia, nyinyi yeyote atakayepokea kwa sababu wewe ni nabii atapokea hiyo thawabu ya unabii. Ni kwa sababu umepokea mjumbe, naye mjumbe kila amepatiwa na Baba, unapata neema ya kukipokea. Kwa hivyo ni vizuri kunyenyekea, ni vizuri kusikiliza wajumbe, maana kupitia kuwasikiliza ile neema wako naye nasi tunapokea. Lakini wakati unawadharau, wakati unawachukia, kile wako nacho hauwezi ukakipata. Maana maandiko yanasema Yesu akawaambia, apokea nabii atapokea thawabu ya unabii.
Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Apokea mwenye haki kwa sababu yeye ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki. Kwa hivyo hii kunyenyekea na hii kutii kunasaidia kupokea ile neema ambayo iko na watumishi wa Mungu. Ukitaka kupokea kila Bwana amebariki nacho watumishi wake, unakuwa mnyenyekevu na unawapokea nacho kila Baba amewasaidia nacho unapokea.
Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin namwambia, haitapotea kamwe thawabu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utapokea moyo wapo wale wadogo kwa sababu ni watumishi, angaa na kikombe cha maji, hakika utapata thawabu, atapata thawabu yake. Kikombe cha maji unapotoa kwa ajili ya utumishi wa Mungu, kwa kuhubiri Injili, kuna thawabu unapokea kwa sababu ya kikombe cha maji tu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyako unavitumia, unanunulia mtumishi wa Mungu kikombe cha maji kwa kuwa ni anasimama na neno la Mungu, nao utapokea thawabu yako kwa sababu ya kikombe cha maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatusaidia tunapolitenda na tunaposikia linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi hiyo mstari wa 11 wa 41.
41. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki Kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin namwambia, haitapotea kamwe thawabu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haitapokea kamwe thawabu yake. Kwa sababu gani? Ya ile kazi utafanya kwa sababu ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote unachofanya ya kusapoti Injili, ya kunywesha watumishi wa Mungu kikombe cha maji, hakika haitapotea, utakuwa na thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tusome kitabu kingine kimoja, Mark 9:37. Marko 9 mstari wake wa 37.
Mtu akimpokea mtoto mmoja kwa namna hii,
Mtu akimpokea mtoto mmoja kwa namna hii,
kwa jina langu,
kwa jina langu, anipokea mimi.
pokea mimi. Na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi bali yeye aliyenituma.
Mtu akinipokea si mimi, ni yeye aliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, huyu mdogo huyu ukimpokea unanipokea mimi, na ukinipokea mimi sio mimi unapokea, ni yule aliyenituma. Namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapopokea wajumbe ambao wanakuja kwa neno la Mungu, unapokea Baba Kristo aliyemtuma. Na ukipokea Kristo, sio Kristo yeye unapokea, ni Mungu Baba wetu wa mbinguni ambaye unayempokea. Kwa hivyo ninataka waamini Bwana Yesu, waamini Bwana Yesu anaokoa, waamini Bwana Yesu anaponya, waamini Bwana Yesu anabadilisha, naye atabadilisha maisha yako na atakutenda mambo yaliyo makubwa. Wacha tusimame na neno la Bwana, wacha tusimame tukamtafuta Bwana. Hata wakati adui ameinuka, wacha moyo wako ukamtegemea Bwana, naye Bwana atakusaidia, naye Bwana atakulinda. Kama wewe ni mgonjwa, tunaenda kuomba, amini Bwana Yesu akuponye. Kama hujaokoka, amini Bwana Yesu akuokoe. Leo nimekuja na neno la Bwana. Kwa jina la Bwana ninakwambia ugeuke na utubu, ubadilishe maisha yako, usaombe msamaha kwa Bwana, naye atakusamehe na atakubadilishia maisha. Kwa kupokea Kristo ni kuamini ya kwamba vile ulikuwa unaenda, vile unavyokuwa ukiishi au kumpendeza Mungu. Kwa hivyo unaomba Bwana msamaha, naye Bwana atakusamehe, atakubadilishia maisha na atakufanya mtu wa jinsi Bwana apendavyo uwe. Rudia hiyo ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu la makosa. Bwana, ninaomba unisamehe. Ulivute jina langu katika kitabu cha mauti, waandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakataa shetani, nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo ninageuka na kutubu. Bwana, nionee huruma, nivute katika kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu cha uzima, na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Kwa hivyo kama umempokea Bwana Yesu katika maisha yako, amini Bwana Yesu akubadilishe na akufanye mtu wa jinsi Bwana apendavyo uwe. Kwa hivyo kama wewe ni mgonjwa, wacha tuombe na wewe. Amini Bwana Yesu akuponye. Amini Bwana Yesu akuokoe. Amini Bwana Yesu akubadilishie maisha, naye Bwana Yesu atakutenda mema. Apokea nabii kwa sababu ni nabii, atapokea thawabu ya nabii. Apokea mwenye haki kwa sababu ni mwenye haki, atapokea thawabu ya mwenye haki. Kwa hivyo kile utakachoamini na upokee ndicho kitakachokuwa katika maisha yako. Amini Bwana Yesu anaponya na anaokoa, naye Bwana atakuponya na atakutenda mema. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Nasema ni asante kwa ajili ya yule aliye katika nyumba hii.
Mungu kambariki na ukamuinue. Anayesikia injili Bwana, Baba akiwa mgonjwa, Baba ninatangaza uponyaji, ninavunja kila nira ya adui, ninavunja kila mipango ya uovu. Popote adui alikuwa amemfunga, ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kuwako huru kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji. Wewe shetani alikuwa ameonea, ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kuwako huru katika jina la Yesu. Maana maandiko yanatuambia kupitia mapigo yako msalabani tumepona. Ninatangaza uponyaji. Bwana ukawaponye kimwili, Bwana ukawaponye kiroho. Aliye mgonjwa Bwana natangaza afya yake. Aliyekuwa hajisikii ninatangaza kujisikia, ninatangaza kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza Bwana kufunguliwa, Bwana ukawafungue, Bwana ukawaweke huru, na jina la Bwana litainuliwa na litapewa sifa. Natangaza watu wa Mungu, Bwana akawabariki, Bwana akawainue, Bwana akawaweke huru katika jina la Yesu. Tunaomba kushukuru na hata kuamini. Amen, amen. Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatende mema. Kwa nafasi hii nataka kuwakaribisha katika ibada. Tunaanza ibada saa 4, tutakuwa live saa 6:30. Karibuni sana tukasikie injili na Mungu wa amani atende mema. Wale mmeokoka, tafuteni kanisa inayomwabudu Mungu kwa roho na kweli, ili mkamsikilize Bwana, ili mkasikie neno la Bwana, ili mkazidi kuomba, naye Bwana atawainua na atawatenda mema. Mbarikiwe, Mungu awatende mema. Amen.